أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninamshukuru Allah ambaye ametuhuisha baada ya kutufisha, na hizi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ametutoa katika usingizi kutupeleka katika kuamka kwa usalama. Tumeamka kwa usalama baada ya kulala. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Ndugu yangu mtazamaji mpenzi, nikiwa ninakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki Qur'ani inatuambia nini alfajiri ya leo. Walillahi alhamdu. Ndugu yangu mtazamaji mpenzi, leo tutatembelea Surati Nabai. Surati Nabai ambayo sura hii ina aya 40. Sura hii imeshuka Maka na aya zake ni 40. Tutaanza na aya ya kwanza kabisa ambayo tutajifunza ndani yake katika sura hii. Inazungumzia jinsi Makureishi, jinsi wale wapingaji walipokuwa wakipinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia wakipinga yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakipinga kuhusu kwamba kuna siku ya kiyama, kuna siku ya kufufuliwa. Sasa wakawa wanapinga. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amesajili maneno yao, ameweka maneno yake katika kitabu chake, kwa maana katiba yake, ili tuweze kujua kwamba kila anayekuja na jambo lilokuwa hata kama litakuwa zuri namna gani, basi kuna watu watatokea wataweza kumpinga. Pamoja na kumpinga kwao, lakini hatakiwi kukata tamaa, kwa sababu anatakiwa azidishe juhudi, alete ubunifu zaidi, busara, subira, hekima na elimu aliyokuwa nayo aitumie vizuri. Kwa hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia akisema kwamba amma yatasaalun, ama wanaulizana habari gani hawa watu, wanaulizana habari gani watu hawa. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema amma yatasaalun, ayi shay'un yasalu haulai ljahilun, ayi shay'un, ayu shay'un, ni kitu gani wanaulizana. Yasalu haulai ljahiduna, wanaulizana hawa wapingaji wanaopinga, ba'dhuhum ba'dhan, wakipingana wenyewe kwa wenyewe. Wa aslu amma, na asili ya amma, aliposema amma ina maana an ma udghimatil mim, kwa maana hii mimu hapa imedighimishwa, imeingizwa fi nuni, katika nuni, wa hudhifati alifu, na alifu imeondolewa, ilikuwa ma al-istifhamiyya, ma istifhamiyya. Walaysa almuradi huna mujarrad istifham, mradi wake haikuwa kwamba ni kutaka kufahamu, hapana. Walaysa almuradi huna mujarrad istifham, wa innama almuradi tafkhimu lamri, makusudio na mradi wake hapa ni kulikuza lile jambo kwamba wataadhimuhu, na kulitukuza lile jambo linalozungumziwa hivyo. Wakad kana almushrikuna yatasaaluna anil ba'thi, na hakika walikuwa washirikina wa mji wa Maka wakiwa wanaulizana kuhusu kufufuliwa.
Hivi alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kwamba kuna kufufuliwa. Hivi kweli kuna kufufuliwa? Wanaulizana fima bainahum, wenyewe kwa wenyewe, wayakhudhuna fihi inkaran wa istihzaan, na wakawa wanaingia katika kule kuulizana kwao katika hali ya kupinga na istihzai, eti kuna kufufuliwa. Ni jambo la ajabu sana, haiwezekani. Fajaa lafdhu bisighati listifham, ikaja tamko likaja katika maelezo ya istifham bitafkhim watahwil. Hii imekuja kwa ajili ya kwa kulikuza jambo hili kwamba ni jambo kubwa, na vile vile kuliwekea katika hali ya ukemeaji wa taajibi assamiin, na kuwaitilia ajabu, kuwastaajabisha wale ambao wanaosikiliza, minal amri almushrikin, kuhusu habari ya washirikina waliokuwa wao wameweka masanamu yao 360 katika Alkaaba wakiyaabudu, wakiona kwamba yanasaidia. Sasa amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aabudiwe Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba kila kitu kilichomo baina ya mbingu na ardhi. Hiyo alipokuja wakawa wanampinga kwamba vipi wewe unasema kwamba kuna Mungu mmoja ambaye haonekani. Thumma dhakara ta'ala al-amra al-khatir, kisha akataja Mwenyezi Mungu jambo la hatari, faqala, akasema anin naba'il adhim, wanaulizana kuhusu habari iliyokuwa kubwa, wanaulizana kuhusu habari iliyokuwa kubwa. Ayasaluna anil khabari al-azim, wanaulizana kuhusu habari kubwa alham, ambayo ni ya umuhimu sana, wa huwa alba'th, nako ni kule kufufuliwa. Alladhi hum fihi mukhtalifun, katika aya nyingine ambayo ni aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wanaulizana habari gani wao, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo habari hiyo ndani yake wamehtilafiana. Fihi ma baina shakka fi wuqu'ihi, katika ndani ya jambo hilo wako katika shaka, wameingia, imewaingiza katika shaka. Wa mukadhibu munkar, na vile vile kuna anayekadhibisha, kuna anayekanusha, lihusulihi, kuhusu kupatikana kwake hicho kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kalla sayalamun, sivyo hivyo na wakome wasifikirie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hatowafufua, atawafufua waliomo makaburini na atawahuisha wakiwa wako hai, kwa maana na baada ya hivyo atawalipa kwa yale walioyafanya hapa duniani. Kama tunavyoona duniani kuna watu wanafanya kazi na wakimaliza kazi wanalipwa malipo yao, kwa maana ujira walioajiriwa kwao. Kwa hiyo hata Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amewaumba wanadamu lengo kubwa ili wafanye kazi ya kumwabudu. Shukurani ya mwanadamu alipopewa pumzi, alipopewa pumzi, alipopewa kila kitu, basi alitakiwa amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake. Kwa hiyo akasema kalla sayalamun, sivyo hivi karibuni watajua. Thumma kalla sayalamun, kisha sivyo hivyo hivi karibuni watajua. Fayalamuna haqiqata alhal, watajua uhalisia wa hali ya kufufuliwa. Hina yarauna alba'thi, wakati watakapoona watu wanafufuliwa, amran waqi'an, kwamba ni jambo ambalo litakalotokea. Wayarauna aqibatu istizaihim, na wataona mwisho wa ile istihzai yao wanayozungumza. Amerudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema thumma kalla sayalamuna taakidan, hivi ni katika hali ya kutilia mkazo, lilwaidin, kwa kukemea, maa tahwil, pamoja na kutisha alivyotisha. Sayalamuna ma yuhallu bihim min aladhab, watajua yale atakayowapata kutokana na adhabu mbalimbali. Ndugu yangu mtazamaji mpenzi, naomba tuishie katika aya hii, na Mwenyezi Mungu akijalia kheri tutaweza kuendelea kuona kwamba watu walipinga kipindi hicho, na mpaka leo hii watu wenye kuitangaza dini, watu wenye kumtangaza Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba na mbingu na ardhi, bado wanapigwa vita, hawawezi kukubali. Watu wanaona kama vile wamejiumba wenyewe. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, Wewe na mimi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tumkubali Mwenyezi Mungu hata kama hatumuoni, lakini kuna vitu ambavyo huvioni lakini unaviamini. Hili ni jambo la imani. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani, Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, na ninakuombea katika asubuhi ya leo, nenda kwa usalama, kafanye shughuli zako, na Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nchi yetu, vile vile katika makazi yetu mpaka majumbani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.